Ndugu waandishi wa habari, ninatambulisha kwenu programu yetu ya AWOC International Sports Tourism Conference and Expo ambayo imeanzishwa kwa lengo la kuhamasisha utalii kwenye nchi yetu kimataifa. Taasisi hii ni binafsi ambayo makao yake yako jijini Arusha, inayojihusisha na masuala ya utalii, uhamasishaji wa utalii na makundi mbalimbali katika jamii, ubunifu, sanaa, elimu na ujasiriamali na maonesho ya kitalii. Programu hii ni mwendelezo unaotokana na kuanzishwa kwa Royal Tour ambayo ilifanyika mwaka jana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani wengi mmeona matokeo yake sasa. Ndugu waandishi wa habari, tunaona jitihada mbalimbali zinazofanywa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia sekta ya utalii na kuifungua, ambapo filamu ya Royal Tour sekta ya utalii imefunguka na tunapokea watalii wengi kuliko kipindi chochote katika historia ya nchi yetu. Tukio hili lina faida kubwa kwa waandishi wa habari wa Tanzania, litawapa fursa ya kuwa karibu na waandishi wa habari wa kimataifa na hivyo kupata uzoefu wa kipekee na taarifa sahihi kutoka kwa wataalamu wa utalii wa michezo kutoka nchi mbalimbali duniani. Aidha, taasisi na makampuni ya Tanzania yatumie fursa hii kufaidika kupitia kutoa huduma mbalimbali kwa wageni na kuunda ushirikiano na wawekezaji wa kigeni pamoja na kujitangaza katika anga za kimataifa. Nitoe wito mashirika haya ya ndani kuendelea kujitokeza kudhamini kwa vipengele mbalimbali, kwani kushiriki katika AWOC Sports Tourism Conference and Expo ni fursa pekee ya kukuza biashara za makampuni na kuchangia kuimarisha sekta ya utalii wa michezo nchini Tanzania. Tunawaalika Watanzania wote kushiriki katika tukio hili litakalorushwa mbashara na vyombo mbalimbali hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, hatimaye sasa Tanzania imeandaa tukio kubwa la kimataifa la AWOC International Sport Tourism Conference lenye kauli mbiu utalii wa michezo unatupatia fursa ya kuishi, yaani kwa Kiingereza Sports Tourism gives a chance to make a living, litakalofanyika mwezi Mei. Malengo ya AWOC International Sport Tourism Conference and Expo ni pamoja na kuwaleta viongozi wa utalii na michezo katika nchi yetu, kuongeza mzunguko, kuongeza muunganiko wa utalii, kuongeza thamani ya utalii, kuiunga mkono serikali yetu katika kutangaza utalii na kuendeleza kuitangaza nchi yetu kimataifa. Kupitia maandalizi haya ya AWOC International Sport Tourism Conference and Expo, tumeweza kufanikiwa kuwapata waandishi wapatao 24 ambao watakuja nchini Tanzania mwezi Mei kwa ajili ya kuweza kutangaza, kuandika vivutio vyetu tulivyonavyo nchini Tanzania kwenye vyombo vya habari wanavyofanyia kazi. Na pia tumeandaa uzinduzi wa AWOC Sports Tourism Conference and Expo ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2023. Uzinduzi huu utafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere Convention Center uliopo jijini Dar es Salaam kuanzia saa 4 asubuhi. Idadi ya wageni tulioalika ni 300, hivyo tunaomba wote walioalikwa wahudhurie hafla hiyo muhimu katika nchi yetu. Na yafuatayo ni manufaa yatokanayo na uzinduzi wa hii program: kuongeza idadi ya watalii nchini, kuongeza mapato kwa serikali pamoja na jamii, kufungua fursa mbalimbali za ajira, biashara, shughuli za utalii na zisizo za utalii, kuongeza fursa za uwekezaji katika sekta mbalimbali, kuitangaza Tanzania na vivutio vyake mbalimbali kutokana na waandishi wa habari hawa 24 wa kimataifa. Tunategemea baada ya kuzindua programu hii, tutategemea kupokea wageni 350 kutoka nchi mbalimbali duniani. Na hivyo kufanyika kwa kongamano hili la AWOC International mwezi Mei kule Musoma kutakuwepo na maonesho ya biashara katika uwanja wa shule ya msingi Mkendo na Iringo. Lakini pia programu hii ya AWOC International Sport Tourism Conference inavyo vipengele vitatu ambavyo vitafanyika mwezi Mei. Kwa hiyo sasa tu ni maandalizi ya kufikia mwezi Mei, kwamba katika hivi vipengele vitatu, kipengele cha kwanza kitakuwa ni maonesho ya biashara na huduma mbalimbali kwa level ya kimataifa. Lakini kipengele cha pili ni kongamano la kimataifa ambalo Limehusisha topic sita zitakazojadiliwa kwa muda wa siku 3. Na topic ya kwanza inasema traveling for sports, businesses and leisure. Topic ya pili ni ecotourism. Topic ya tatu ni trekking. Topic ya nne ni canoeing. Topic ya tano ni cultural festival. Topic ya sita ni sports fishing. Kwa lugha nyingine, haya ni maneno ya michezo, lakini kwa upande mwingine ni utalii. Kwa hiyo tunatumia hii fursa kuipeleka kwenu waandishi wa habari na iweze kuwafikia Watanzania wote kwa pamoja, kwamba haya maneno niliyoyasema hapa tumekuwa tunayasikia, lakini ni michezo, lakini pia kwa upande mwingine ni utalii. Lakini baada ya kufanyika nadharia ya hizo topic nilizozitaja, tutafanya sasa michezo yenyewe ya uhalisia kwa ajili ya kuvua samaki, na kisha baadaye samaki wanaopatikana wataenda kutengenezwa kwenye hoteli moja pale Musoma kama sehemu ya barbecue. Ndugu waandishi wa habari, niendelee kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zilizo chini yake ikiwemo Bodi ya Utalii Tanzania. Pia shukrani kwa Wizara ya Michezo kwa namna ilivyojitoa kuendeleza kufanikisha tukio hili adhimu nchini Tanzania. Pia kamati ya maandalizi ya AWOC International Sports Tourism Conference and Expo inatoa shukrani kwa namna ya kipekee kwa ushirikiano mzuri katika serikali ya awamu ya sita pamoja na mashirika binafsi na vyombo vya habari. Tunaamini kwamba tukio hili litakuwa na mafanikio makubwa na litasaidia kukuza sekta ya utalii wa michezo hapa nchini Tanzania. Na kwa mashirika ambayo bado hayajapata na fursa ya kudhamini kwa vifaa mbalimbali, tunaendelea kuwakaribisha na niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari.
Mimi naitwa Joseph Mwamnyange, kitaaluma ni mwanahabari, kwa hiyo mko na mwenzenu, lakini tangu 2013 nikakaa upande kidogo, lakini nafanya consultancy, media consultancy na kufanya mentoring ya wanahabari. Lakini leo nimekuja kama mshiriki kwenye hili kongamano kwa sababu sisi tuko kwenye Southern Circuit. Kusini huku, kama mkiona utalii wa nchi yetu, sehemu kubwa imetangazwa ni Northern Circuit. Kwa hiyo sisi tuliposikia kuna fursa hii ya kutangaza utalii kwa kutumia hiyo AWOC, tukasema na sisi tushiriki. Kwa hiyo tunashiriki kama walivyosema watangulizi wangu, ni kwamba Mheshimiwa Rais alianzisha hii kitu Royal Tour. Sasa sisi tutashirikije kama private sector? Kwa hiyo tunashiriki kama sekta binafsi kupitia njia kama hizi, kushirikiana na watu wanapobuni vitu. Unajua sisi tuna tatizo, wanapobuni wenzetu, Afrika wenzetu, hatuvithamini sana. Tuthamini vitu vya kwetu. Wamebuni hawa, nyinyi kama wanahabari mna nguvu, you are the fourth estate ya serikali, ya nchi. Nyinyi mnaweza mkasaidia sana kutangaza utalii. Na kuna mtu ameuliza swali kuhusu wanamichezo. Wamejibu hapa, mi la kwangu tu, wanamichezo wa kwetu wangehamasishwa wakatembelea Mikumi, wakatembelea huko kule kwetu kuna vitu ambavyo havifahamiki. Kuna daraja la Mungu, kuna sehemu, kuna chemchemi ya maji unachemsha mayai, you know? Kuna ziwa liko mlimani, Ziwa Ngosi. Watu wengi hawajui, lakini nyinyi wanahabari mkipanga programs na kushirikiana na sisi ambao tuko kwenye hii sekta ya hotel na tourism industry, tukatangaza utalii. Lakini kuja kwenye hii kongamano, sisi tumeona ni fursa nzuri kama Ngonga Beach Resort ambao tuko kwenye ufukwe wa Ziwa Nyasa. Na sisi tuna advantage kubwa sana kwa sababu amesema sports katika hoteli zoko Kyela zote, sio sijipikii debe, sisi ndio tuna sehemu kubwa kwa sports. Yaani kubwa, hamna. Ukija Kyela ukikuta sehemu ambayo ina kubwa zaidi, nitakupa ofa ya kulala siku mbili. Hamna aliyo na sehemu kubwa. Kwa hiyo sisi tuna advantage ya kwamba tuna sehemu kubwa, kwa hiyo tunaendana na hii festival, hii kongamano kwamba tuna sehemu ya ku na hoteli yetu ni very unique, yani tuko unique. Yani ni pale ambapo unaweza ukala chakula cha asili cha watu wa pale ambao ni Wanyakyusa, ukakupikia ndizi, wakuwekea huko na samaki. Na mnavyojua wanahabari, kama mjui, Ni vizuri mkajua kwamba Ziwa Nyasa ndio ziwa duniani ndio ina samaki aina nyingi kuliko ziwa lolote duniani. Na watu wengi hawajui hilo. Na wale samaki wa mapambo tunao wengi mno. Wengi mno, wengi hawajui. Kwa hiyo watalii wetu wale wakija, wale waandishi wataona, hivi watayakuta hao samaki wapo pale, watawaona kabisa. Wataenda kwenye hilo ziwa wajue hili ziwa. Na lile ziwa nilakuwa nalo macho sana. Sio kwa ubaya, ni kwamba ni ziwa kati ya maziwa ambayo likichafuka linachafuka kweli kweli. Yaani ni hivyo. Kwa hiyo ina vitu ambavyo vinavutia. Ni unique experience kuja kwenye ziwa le Ziwa Nyasa. Lakini watu wengi hawajui kwa sababu utalii sehemu kubwa wametangaza Northern Circuit. Kwa hiyo tunawaambia njooni na huku kusini kuna vitu vya kuona, lakini tumeona tukishiriki ili kwenda kwenye kongamano tutaeleza mengi zaidi, tuna nini cha sio kitanda tu na kula. Kila mtu anaweza akatoa kitanda na kula, lakini toa vitu vingine vya ziada. Pale kuna siku tunapiga ngoma ya Kiusa inaitwa Lipenenga. Kwa hiyo ukija pale wanakupigia ile ngoma, kunakuwa na vyakula vya asili vya Kiafrika vya watu wa pale. Vyote hivyo watavikuta pale. Hawawezi wakapata popote popote pale, watavipata pale. Kwa hiyo mimi nawaomba tu mjaribu.